Kwamba Furaha, na mkiona mimi sijawahi kuaminiwa yaani kupewa nafasi ya kupendelewa. Naamini katika uwezo. Sasa inapokuja fact ya, nilikuwa sipendi kulijibu hili swala la Uncle G, mimi namuita Uncle G, la mbunge wetu aliyopo. Naongea kama mwanakawe, kama Mtanzania, kama alivyoongea yeye. Navua vitu vyote, naongea kama nani? Mtanzania. Waandishi wa habari ndugu zangu na Watanzania wote kwa ujumla, sisi Tanzania tuna weakness moja kubwa sana. Tuna weakness ya kusahau. Sijui umenielewa? Na tunahukumu watu kwa nyakati, kwa matukio. Hatumhukumu mtu kwa history. Yaani kuna watu wana tabia hiyo. Tunasema wana character zao. Character kama mkemia, naongea kama mkemia, ni genes. Yaani hiyo genes iko kwa ajili yake, sio kwa ajili yako wewe. Sasa tunapokuja, wengi nimeona na mchungaji Bishop Gwajima, mbunge wangu wa Kawe, he's smart. Yaani na declare he's smart kwa sababu ameshatuona sisi walio wengi hatuko smart. Lakini mimi ananijua mimi ni smart kuliko yeye, ndio maana nilimshinda. Kwa sababu namjua. Unajua ukitaka umjue opponent wako, yani mpinzani wako, lazima umjue tabia zake, mienendo yake, issue zake na weakness zake, ili unapoenda kumbato, umbato katika weakness. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye issue ya Gwajima, Gwajima ameongea vitu viwili, sitoingia kwenye detail, kwamba kama hukunielewa nitarudi tena, kama hukunisikiliza na hisi hujanielewa. Mimi narudi, Gwajima nilimuelewa na namuelewa toka siku nyingi. Gwajima ana character, yani naongea kitaalamu sasa. Ana character ya tunasemaje, ni manipulator, tunawahitaji hawa watu. Yani ni kama mawimbi, tides, anajua kuswim kulingana na wimbi linavyofanyaje, linavyopiga. Na sio Gwajima tu, wapo watu wa aina ya Gwajima wengi. Kwa hiyo Gwajima anachokifanya yeye, anaangalia ni wakati gani, ni jambo gani lenye interest, hasa wakati anapoenda ku fall down. Yaani anajua kabisa saa hizi mimi huku akina Furaha wananipigia push up, na mimi hii mliweke hivi, mzee mwenzangu mwiweke hivi na declare interest. Mimi ndo mpinzani wake niliyemshinda, na kiti kile amekitoa kwangu kupitia mzazi wangu. Sijui umeelewa? Na kauli moja aliyosema mzazi wangu hayati John Magufuli, aliyenipenda sana, alisema tuleteni nini? Gwajima. Kabla hawajamhukumu Gwajima, watuletee kauli ile ile. Natamani chama changu kiseme tunawaletea nani? Gwajima kwenye uchaguzi huu. Kwa sababu Gwajima ameshajua saizi anaenda ku fall down. Mwaka huo tukiwa wadogo sisi bado tukiwa mashuleni na vyuoni, 2010, 2009, Gwajima alikuwa na ajenda. Gwajima alitaka ku fall down, kama mnakumbuka, akaja na ajenda ya kubadilisha misikiti kuwa Big Sunday. Na kipindi hicho Mzee Lowassa alikuwa ameshaanza hayati, alikuwa ameshaanza kuonekana na mvuto. Sijui ameingia Mzee Kikwete, Gwajima alianza kumbato Mzee Kikwete kwa kujua yuko kwenye engo ya mzee nani? Lowassa. Kwa sababu alikuwa ameshamuona Mzee Lowassa tayari ameshaanza kudominate mvuto. Kwa hiyo na Mzee Lowassa alikuwa ni Mlutheran. Kwa Gwajima aliamua kutukana pande zote ngapi? Mbili. Kutukana pande ambayo ina rais ambao ni Muislamu, na akamtukana Pengo kwenye kipindi kile. Akasema, alimtukana maneno ambayo sitaki kuyarudia, lakini sote tuwafanyaje? Tunajua. Kwenye wakati huo Gwajima, na ndio tukaanza kumuita jina la nani? La Mshenga. Umenielewa ndugu zangu? Tukamuita jina la nani? La Mshenga. Na akasema, na mnukuu, atarusha helikopta, si ndivyo? Atamfuata Mzee Bulembo huko ali wakati wa kampeni. Kila mtu, si mnakumbuka hiyo? Gwajima ikaisha hiyo kampeni na ikampa mileage. Sijui umeelewa boss wangu. Na alivyotolewa pale, alivyoona kabisa pale anaenda ku fall down, alivyokuwa amepewa ule uwanja wa Tanganyika Packers, akajua kwa sababu ya kauli zake na amevamia eneo ambalo ni mali ya umma, si ndivyo? Akajua kabisa hapa anaenda kufukuzwa. Gwajima alienda kuliko Tanganyika Packers, ambapo anaenda kujenga arena ya watu 60,000. Waandishi wa habari mnasahau. Waandishi wa habari hamrudi kwenye reference. Kwa maana yake Gwajima anajua nyinyi huwa mnaruzi record. Kwa hiyo yeye anatempa na wakati ambao watu wanafanyaje? Character. Hiyo ni character, sio tu ni yani ana huo uwezo. Akatoka, alivyokuja Magufuli Akahama kwa mzee Lowassa, sijui umeelewa. Mwanzo alikuwa bado hajahama pase, akakamatwa, mnakumbuka? Na watu wake wakaanza kusafisha gari. Kila mtu anajua. Alivyoona huu upepo ni mgumu, upepo wangu ulikuwa wa moto. Ulikuwa sio upepo ambao unajua kila mtu ana karakta zake. Alivyoona upepo mgumu aka lay down. Akatafuta approach. Approach akamuini mzee. Sijui umeelewa? Mzee akamwamini mpaka ikafikia hatua kumtoa mwanae wa pekee, si ndivyo? Kwa ajili ya kumpa nafasi. Na wakati tumepigana naye, na mimi hamjui, mimi nimekaa na Gwajima more than even 20 times. Sijui umeelewa ninachowaambia ndugu zangu, kwa sababu haya mambo hayakuwa public, sio kuyaongea. Na kila siku nilipokuwa naongea kwenye vyombo vya habari nasema huyu ni mwongo, ni muuni. Watu wananiona mimi ndio mkorofi. Wanasema namwambia maneno gani? Saa hizi kwa nini tutoke saa hizi tuanze kumtukana wakati sisi tunamjua historia yake? Na kuna wakati mimi nishasema huyu, nikaandikiwa mpaka barua ya maadili. Kwa kuna watu pia walimtetea. Lakini mwambie huyu mimi namjua, hayuko na tabia, hana upendo huu, hana uhalali wa kuongea ajenda yoyote kwa wananchi. Sijui umeelewa? Hana hiyo, hana. Yaani Gwajima hana ile point ya kukuhurumia wewe. Ila anaangalia kwenye point ambayo tunahuzunika wengi. Hakuna mtu anayefurahia mambo ya utekaji. Mimi mwenyewe najua nimeshakuwa mhanga. Nobody who feel that if. Lakini sasa Gwajima hana huo uhalali wa kuongelea ajenda hiyo. Kwa hiyo ameiona. Niambieni ni ajenda gani waandishi wa habari Bishop Gwajima aliyoianzisha ya kupambania wananchi? Tell me. Tell me an agenda. Na kama hujui, Watanzania wengi na sisi vijana tumekuwa watu wa kufuata mkumbo na upepo. Mimi nimeona watu juzi wanamjibu bungeni. Unamjibu kwa emotion, usimjibu kwa emotion. Yule yuko strategic. Ameshajua huku furaha ananiwasha moto. Niambie lini Gwajima ameshawahi kutoka barabarani toka nimseme akanijibu? And some even this he will never answer. Kwa sababu anajua namjua na namjua weakness zake, na akinijibu mimi ndio nitamwambia. Alishazoea kutukana watu, mimi huwezi kutukana. Ashajiita mwamba wa kaskazini, mimi ndio mwamba wa kati. Kwa maana yake tufike mahali tubadilishe sisi mentality. Na nyinyi vijana wenzangu, kila siku nasema tumekuwa machawa. Waandishi wa habari tumepoteza hapa mvuto wa uandishi. Tunaandika andishi, mimi nikikupa buku tu unabadilisha ajenda yote. Even though ajenda inanilinda mimi, unaibadilisha yote. Kwa sisi kwanza tuanze kubadilika kama vijana wa Tanzania. Kabla hatujamjibu mtu kwenye tukio, tumjibu mtu kulingana na karakta, na sio Gwajima tu. Kuna watu ambao ni manipulator kama Gwajima, wapo wengi, wengine ni mawaziri, wapo ambao wao watajipendekeza kwako. Na nishasema kipindi cha nyuma, nisema pale Star TV kwamba kuna kupe. Sijui unaelewa, na wamejiatachi kwa mheshimiwa rais, kwa sababu mimi na uhakika huo, hata sisi wakati mzee wetu akiwa rais walijiatachi. Niambieni rais gani anayefurahia watu kutekwa? Magufuli ashawahi kutoa mpaka maelekezo na watu hata hayafuati. Kuna tatizo la uwezekano utekelezaji wa nini? Wameelekeza viongozi. Mama Samia anaweza akateka mtu. Amekuwa mtu. Kuna siku amesema mimi naelewa, sijui unaelewa ndugu zangu waandishi wa habari. Ni nani anayeelewa hizo mamlaka? Kwa sababu mimi nimekaa na hizo mamlaka pia. Nimekaa na mzee sometime. He was my sometime my role model, my friend. Unafili anafili kitu kibaya, lakini ukikuta huku washikaji, kunakuta kuna mtu tu wa kawaida anatumia for agendas. Na mimi ni mhanga wa hizo agendas. Sijui unaelewa ndugu zangu. Kwa maana yake Gwajima ukitoka hiyo kama ulivyosema, alivyoona sasa wakati wa Magufuli hakuwahi kuongea chochote. Kwani utekaji umeanza leo? Wakati nani wale dokta yule Mwamboka wakati ashaongea. Wakati huu akina Roma ametekwa ashaongea. Kuna watu wengi sana wametekwa. Kuna watu wengine wamepotea tu. Kuna wengine unakuta amepotea kwa sababu ya mapenzi, kuna vitu vingine. Lakini mimi sitaongelea hayo mambo yote aliyofanya. Aliongea na sitomhukumu kwa sababu ya ahadi zake za Kawe, sio kupeleka. Sitoingia huko. Mimi nitadili na karakta ya nani? Ya Gwajima. Juzi wakati mzee alivyompa ubunge, alilaini naye katika positive na yeye ya uchawa huo. Sasa amepewa ubunge ambao sio hali yake. Hawezi kumtukana kwa sababu angemsema nimekupa ubunge wewe. Kwa hiyo anachokikataa ndio hicho anacho, na ukimfuatilia, mimi nimemuelewa moja mpaka mwisho. Ukimfuatilia, sisi ni wasomi. Kila siku nisema mimi nimesoma kuliko yeye. Yeye ni dokta wa kupewa philosophy, sio msomi. Lakini tukiacha usomi, mimi ni msomi wa maisha, nimesoma maisha, nimekaa kwenye mazingira yote na exposure zote nimezipata. Ukimfuatilia chanzo alivyoongea mwanzo na kufunga kwake, waandishi wa habari, rudeni kwenye habari yake, ianalyze hiyo habari yake, itafakari, si ndivyo? Uangalie alivyoanza na alivyofunga. Amesema haamini kama vyombo vya ulinzi wa Tanzania vinaweza kufanya hivi, lakini mwishoni tena anavituhumu hivyo vyombo ambavyo huko haamini kama ni vyenyewe. Sasa umesema hawa sio wao, halafu unamwambia rais awatengue hawa ambao umesema sio wao. Na ukiangalia kuna point pale hakuwa na ule mfuatano, mnasema nini, correlations. Hana hiyo. Kwa hiyo nikija kwenye pointi Ukija kuangalia kwa nini nasema ana karakta hiyo, wakati anapoelekea kufeli anakuja na pointi ambayo inakuwa ina trend wakati huo. Wakati wa Mshua, Mshua alikuwa na policy ya tradition. Na sisi kama Wakemia tulifanya mambo mengi ya spy sample na nini na vitu vingi kuonesha kama hii corona kweli na uhalali huo tunaosema. Mzee alikuwa na polisi yake.